Kwanza ndiye alileta maneno ya kasi, hai kasi. Akasema anakuja next week. Tunasikia kuna njama Riggy G akija ashikwe, ambiwe umesema sisi tunahusiana na Al-Shabaab na mengineo, andika statement, awekwe korokoroni siku 2, adungwe sindano, awe zombie. Yani hausiwe, they cannot tolerate Riggy G. Hatutakubali haya. Na mkijaribu hiyo, imagine Kenya will not be the same again. So akubaliwe akuje vizuri nyumbani, apokelewe na watu wa DCP, alafu Kenya ionyeshe ile harufu ambayo tuko nayo hapa. Hapa tuko na, umeona chairman wa my friend here na wale.